Tanzania sijajua swali lipi waliuliza, sijalimuuliza Ras Kajole. Hebu niandike tena, labda nilisome tena. Ulizeni maswali, Ras Kajole anamwaga moto leo hapa.
Sasa wanaye.
Uliza swali unataka kuuliza brother.
Kuna yale majini yale.
Brother vipi brother? Karibu sana. Fresh mzima. Yote habari.
Kibwembwe, ukikutana kimbwembwe lazima ufika naye.
Kuna mpya? Mmoja na ile Akram kwa?
Eh?
Akram mmoja naye? Ule mwache nitaja kumtia adabu mimi usiku nyumba ta halali zile.
Kwa nini?
Jana sijalala gari yangu ilipopata ajali.
Ehe. Gari ipi bajaji?
Kenta.
Ilikuwaje tena?
Si dereva gani ukapandisha mlima ule mwanangu, si akapanda na gia namba 4 kwenye mlima.
Namba 4.
Namba 4. Gari kaanza kuslip clutch plate. Imetoka juu ya mlima, nikasema mtume nikamapa hajaingia kwa sefu basi kaingia kwangu mie. Nimekuja kutoka ngoma gari imepanda moja mwakuonesha pita. Gari imepanda juu ya ukuta.
Ukuta upi?
Ukuta ule wa mtaro ule. Imeenda kukaa juu pale. Mpaka imekuja winchi imekuja. Sasa ule mama asubuhi kaamka anaanza kupiga mziki na kwambia mimi ndo asubuhi ndo nimeanza kupata usingizi saa 1. Anafungulia mziki kwambia mpaka mwisho. Sasa mwambie mimi nitakuja kufungulia mziki pale usiku kucha mpaka asubuhi. Nyumba zote zitakuwa halali pale.
Tajiri, tupo sisi wapiga mziki.
Eh? Muone sasa ile video ile ya gari ilipopata ajali.
Eh, yaani sisi tupo.
Wewe mwache kapiga mziki mpaka asubuhi pale.
Swala mkesha tu sisi tupo.
Ah, lile swali alishalijibu Ras Kajole, alishalijibu lile swali alishalijibu. Alishalijibu, si lile swali la kumwambia Ras Kajole hongera au sio? La kupata chumba au swali lipi ile ulimuuliza?
Madereva zetu wa saa 8.
Sio dereva wangu huyo.
Sema baba wewe.
Amna, dereva wangu kwa hayupo. Yaani jamaa akamleta dereva wake, alikuwa anataka gari yangu. Akasema dereva wangu hawapo. Akasema mimi dereva wangu naye. Basi njoo, aliamsha gari.
Oh, brother pole.
Bwana eh. Kaliamsha dude sasa.
Aliamsha dude akaenda chini, springi zile difu ile imeenda imegonga kwenye kile kinu chake cha nyuma kile kitako.
Chini voumia ni nini huyu? Na kachipeni tena utoe tena.
Na kachipeti utoe.
Kwa sababu kama imegongwa huku lazima itakuwa imepiga kule.
Ndio tujue yani mpaka tufungue, mpaka Jobu afungue gearbox angalie ile gari.
Simu ndio nasikia kidogo mafuta.
Oya.
Mtindo kama hivi na mafuta.
Ulizeni maswali jamani, ulizeni maswali.
Mpeleka chisi kwa ndege.
Tuko live, ulizeni maswali, msiogope, uliza swali lolote unajisikia kuuliza.
Tayari. Umeniamsha dude. Gari imekuwa ndege.
Kama kwetu kule Mwaboza BAB SEIF, eh?
Kutoka tu mpaka
Unasikia BAB SEIF?
Anasemaje? Arafa anasema Ras Kajole, hivi yule mshikaji
ilipita.
aliyokuwa akikata waya wa umeme alikuwa anaitwa nani vile mpaka akafa katika umeme kule Gugu letu?
Jina lake la mimi nilikuwa namjua kwa jina lake la utani, au sio? Eh? Ambaye AKA alikuwa anaitwa Shaka Zulu. Lakini jina lake ambalo ni original mimi nilikuwa simjui kwa jina hilo.
Shaka Zulu.
Unajua watu wakifika kule ughaibuni kila mtu.
Tanzania, swali lako nadhani lishajibiwa tayari. Labda kama unataka kuuliza jingine labda niulize. Aha, mjibu wa jamaa wa Shaka Zulu.
Huyu yule jamaa alokata umeme alikuwa anaitwa Shaka Zulu. Lakini jina lake original mimi nilikuwa silijui.
Yaani hiyo moto kwa sababu kwa
Na sio mimi tu, watu wengi tu.
zile jiwe.
Kwa sababu hilo ndo lilikuwa jina ambalo najulikana nalo.
AKA
Huyo wa moto.
Shaka Zulu. Na una bahati ungegusa ungeenda na wewe.
Shaka Zulu. Ilikuwa muria huyo BAB SEIF.
Namba 4 aziongoza.
Eh?
Chafu.
Lakini sasa niliona ngoja niangalie kwanza huyu atafanyaje.
Anafanya tekniki gani?
Ndio nikaona tekniki yake.
Mara puu.
Acha BAB SEIF.
Baba, tayari. Nini?